Bado tuna mambo ya kufanya ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Leo kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika si jambo jepesi. Toka Mwenyezi Mungu anaiumba nchi hii, toka inaitwa Tanganyika mpaka inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia 61 mpaka leo hakuna timu ya Tanzania iliyofanikiwa kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Lengo letu, nia yetu, madhumuni yetu kuona mwaka huu tunaleta kombe, kwa sababu naamini ukienda kupiga hesabu vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, katika timu 8 zilizobaki majanti tuko wawili.
Ndio mtakacheza fainali hiyo.
Maana yake unaizungumzia Simba Sports ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, unakwenda kuizungumzia Zamalek nadhani kati ya 4 au ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Zamalek shirikisho, unapokwenda kumzungumzia Simba kwa ujanti wetu, maana yake unakwenda kuzungumzia fainali ya shirikisho barani.
Afrika. Kombe linakuja Tanzania.
Dhamira na nia iko hivyo, maombi yako hivyo, na Watanzania wenye mioyo thabiti mizuri kama mimi wanaomba hilo.
Eh. Au kama mimi.
Sijui wewe Mtanzania unaombaje?
Au kama mimi.
Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mikakati na mipango iliyokuwepo na aina ya timu tuliyokuwa nayo, naamini tutakwenda kufanya vizuri na tunaweza tukaleta ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Eh. Young African wanataka kujifunza kwenu mpaka sasa hivi.
Yes, kama sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika, yule cha mdomo amesema Ally Kamwe kwamba wao walikuwa wanaona Simba wanajidaia kwa sababu ya ubora wao kwa nafasi ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Sita. Eh.
Wakasema tunakwenda kukata kichaka na kuondoa ubora wao na ukubwa wao katika mishiriki na katika mambo ya soka katika bara la nini?
Eh.
La Afrika. Maana yake kama wameshindwa, sisi tunaendelea na ukubwa wetu na ubora wetu. Unajua kuna muda maandiko yamesema wakati sahihi ni wakati wa nani?
Wakati wa Mungu.
Wakati wa Mungu. Ally Kamwe wakati sahihi ameutambua. Maana yake wakati sahihi ulipofika ndio anakwenda kufahamisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mtu ukimsikia wa 7, wewe ukiwa wa 10, maana yake wa 10 lazima ukamheshimu ngapi? Wa 7, kwa sababu ni bora. Sio mara vizuri. Kwa hiyo ukiniuliza sisi na Dar es Salaam Young Africans, sisi ni bora. Lakini pia wao wakaja na msemo, nyinyi hamuogopi? Tukaambia sisi hatuogopi.
Sisi ndio ubaya ubwela bwana we.
Wakaona ubaya ubwela umeendelea kutamba. Wakakaa wakamaliza wakasema gusa achia.
Twende robo.
Sasa hivi gusa achia
Tubaki ligi kuu. Eh, KISUGU we.
KISUGU, wanasema wivu wa maendeleo unazidi kutawala, na kwenye huu wivu wa maendeleo ndugu zenu hataki mfike kule ambapo wao walifika kwenye hatua ya fainali.
ni vita ambayo mimi naamini tunatakiwa kupiganwa hiyo vita. Simba na Yanga hazikuumbwa kuungana mkono katika mpira. Mimi naamini kwamba hapa tulikofika Dar es Salaam Young Africans hawezi kutunga mkono.
Sababu wanaona kama mnataka kumpiga bao.
Wao ndio waliotuita sisi jina la Mwakarobo. Lakini naamini wakati wanatuita jina la Mwakarobo hawakuwa katika lengo la sisi ya kutusifia, walikuwa katika lengo sisi kutukebei.
Kwa
Wana Simba wote duniani wanajua hii hatua tuliofikia, watu wa Dar es Salaam Young Africans hawaipendi. Na wanajua vita inazidi kuwa kubwa. Hata mechi ambazo zitakazokuja siamini kwamba wao wanaweza kukaa misikitini au makanisani kutuombea sisi dua tuweze kufanya vizuri.
ni vita yenu wenyewe hiyo KISUGU.
Kwa hiyo hii vita mwaka huu tunaiweza.
Na mtapambana nayo.
Hii vita inaongozwa na Jemedari
Eh?
Eh?
Mohamed Dewji almaarufu Mo, mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba.
Juzi kaongea.
Lakini kinachonipa faraja zaidi, ukimwachia jemedari, nyuma yake kuna amiri jeshi mzee wetu Azim Dewji, mnamuona sasa hivi ilipo, yupo. Lengo, nia na madhumuni kuona mipango ya Simba na manyaji. Lakini yote tunapozungumza haya, Waswahili wanasema usimsifie aliyekimbia tu, lakini msifie. Tuna Madam CEO, Madam Zubeda CEO, mwanamama ambaye niwape siri moja, niwape siri, ndio mtendaji wa kwanza tunamtaarifu aje kufanya kazi na Simba Sports akiwa Marekani.
Ha? Kumbe alikuwa nje.
Akiwa Marekani.
Eh?
Kwa hiyo sisi tulimwambia Zubeda, rudi, njoo tusaidie Simba Sports, njoo tufanyie kazi. Lengo letu kuiona Simba inakwenda kucheza finali, akasema sio finali, mizali imekabidhi Simba, Simba inakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Wewe ukikaa na roho mbaya yako kaa tu. Wewe ukiwa na chuki zako baki na chuki. Lakini ukubwa wa Simba na ubora wa Simba hatuna sababu kukulazimisha wewe kwa Kimbagala Kimbangulile ujue. Mizali watu wako Tunisia, watu wako Libya, watu wako nani huko Misri, watu wako wanajua ubora wa Simba. Wewe uko Kimbangulile mwana mtoto na roho yako mbaya, wache endelee tu.
KISUGU, baada ya game yao dhidi Baada ya gemu yao kuisha kwa sare ya 0-0, walionekana watu wakitoa pongezi kubwa sana kwa Simba kwa sababu wanajua kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka wengine wakawa wanauliza kwani Simba pale kwa Mkapa kaeka nini?
Unajua kwenye football hata ukiwafanya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, anayecheza nyumbani anakuwa na advantage kubwa. Na ndio maana baada ya kugundua wa nyumbani ana advantage kubwa, wakaweka kanuni, wakalipa uzito goli la wapi? La ugenini. Maana yake kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, kama ufanyi vizuri nyumbani kwako katika uwanja wako wa nyumbani, basi jua wewe huwezi kufanya vizuri katika hayo mashindano.
Sawa.
Na ndio maana leo hii nenda kafanya nani assessment nzuri, 99% wanaoshiriki katika haya mashindano, si umeelewa vizuri, wamefanya vizuri wakiwa nyumbani. Si umeelewa vizuri, wamefanya vizuri wakiwa nyumbani. Kwa hiyo sisi katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunaamini ni nyumbani na tunaamini tuna uwezo mkubwa wa kutumia ule uwanja na wachezaji wetu wanajua nini wanahitaji mashabiki, na ndio maana wanakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri.
Bwana hapa Ally Kamwe lisali moja lililopita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti kwamba Yanga imekuwa klabu pekee Afrika Mashariki na klabu namba 1 kwenye viwango 10 vya klabu bora barani Afrika.
Aniyetambua ubora nani wa soka katika bara la Afrika?
CAF.
Huyo cha mdomo achanini naye.
Lakini sambamba na hayo hao ambao umesikia Kisugu?
Nasema hivi, huyu wewe umesoma mwenyewe, sio mimi. Ally Kamwe kaposti posti ya kwake, yuko huru kuposti kile ambacho anafanyaje anachokitaka. Ally Kamwe huyu siku 10 zilizopita alikuwa anatangaza ubora wa Simba kwenye nafasi namba 6 kwamba wao wanakwenda kuikata kichaka, wewe namba ngapi? Leo anatangaza ubora. Nani kamba mamlaka? Nani mwenye mamlaka kutangaza ubora wa vilabu? Lete posti ya Kafu niwapongeze. Lete ya Kafu, usilete posti ya Chamdomo. Nasikia kabadilisha jina eh? Jana nilisikia Ahmed kuna jina akamwita.
Kubadilisha na majina. Eti huyu Ali Makundi mwingine Ahmed Ali Kasongo.
Ali Makundi.
Majina yamewapendeza hayo.
Sawa sawa, Ali Makundi yupo,
Eh. Eh.
Ali Makundi yupo. Football ni mchezo wa wazi. Wewe huwezi leo ukamchukua mtu ana miaka 32 33, mtu amecheza Simba miaka 7, timu yake imeshindwa kwenda group nani, imekwenda kushindwa kwenda nusu finali, ndio wewe unakwenda kumchukua dhamira yako, anaweza kupeleka nusu finali. Sisi tumekaa na Chama miaka 5. Moja ya sababu ya kuachana naye, malengo yetu ilikuwa nusu finali na kuendelea. Tukiona mchezaji ameshindwa, tunachukua watu ambao sisi tuna imani nao, wanaweza kutupeleka nusu finali na kufanyaje?
Kisugu, hapo hapo kwa Chama. Wapo mashabiki wa Simba ambao wamegawanyika, wanasema kwamba Clatous Chota Chama atabakia kuwa legend wa Simba. Wapo wengine ambao wanasema Chama alijivunjia heshima ya kuwa legend wa klabu baada ya kwenda Yanga. Wewe msimamo wako upi?
Mimi naungana na wanasimba wote ambao tunamheshimu Chama na tunamheshimu katika kile ambacho alifanyaje, alichotufanyia. Hakuna mwana Simba anaweza kumdharau Chama wakati Chama iko Simba na ubora wake. Sio umeelewa vizuri?
Sawa.
Lakini maisha ya mwanadamu tofauti na samaki. Maisha ya mwanadamu tofauti na samaki. Samaki ukimwona kila anapokuwa mkubwa, samaki ndio anapozidi kuwa mtamu. Lakini mwanadamu kila anapozidi kukua ndio anazidi kufanyaje? Kushuka. Kwa hiyo mimi binafsi niseme mbele ya kamera zenu, nanyosha mikono, Mwenyezi Mungu ananisikia na mheshimu sana Chama. Sana.
Na atabaki kuwa legend wa Simba.
Na atabaki mmoja wa wachezaji waliofanya vizuri. Wewe ukizungumzia Chama kafanya vizuri Simba tunamheshimu. Emmanuel Arnold Okwi naye kafanya vizuri. Tutakuwa na legend wangapi Simba? Ila tutaendelea kuwaheshimu wachezaji waliopo Simba.
Ila sio legend.
Lakini sio huyo tu. Sisi tunamheshimu mpaka Jobe. Jobe anakuwa striker Simba, Fred Funga Funga anakuwa striker Simba mwaka jana. Simba inakwenda kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika. Leo fikira yako mtafute mshabiki wa Yanga muulize. Kuwa na striker Jobe na kuwa na striker Dube anamtaka nani? Kwa sababu Dube kawaongoza akashindwa. Ndio waandishi mnaponioji mimi, kuweni free, naeleza kitu. Fred Funga Funga Jobe mwaka jana sio ndo masweka wa Simba? Simba alifika wapi katika mashindano ya klabu bingwa?
Robo.
Mwaka huu masweka wa Yanga nani?
Dube yupo.
Sio Dube? Sweka wa Yanga nani? Sio Musonda? Kwenye mashindano ya CAF klabu bingwa Yanga wako wapi? Jobe na hawa kwa mujibu wa hizo takwimu nani yuko bora?
KISUGU, wapo ambao wanasema kwamba Simba anabebwa kwenye hatua za makundi.
Kasema Dominic Salamba, bwana wewe usizungushe maneno huko sababu kaka yako unaogopa.
Ndugu yako, jirani yako.
Kasema Yanga. Mimi sikuona ajabu maneno hayo kuyasikia. Na wala sikuona ajabu maneno hayo kufanyaje? Kusema. Aliyesema ana haki ya kusema kwa sababu ana mapenzi.
Ya wazi wazi.
Sasa mtu kama ana mapenzi na timu yake, hasira shehe. Na unajua siku zote ukiwa na furaha usipende kusema maneno kafanyaje? Ukamaliza. Na ukiwa na hasira usipende maneno kuzungumza na ukamaliza.
Usinene ukamali.
Mimi Salamba namjua. Na nishaiki kusema nanyi waandishi wa habari, nikasema Salamba Yanga. Kibaya zaidi mdogo wangu Salamba, mimi mdogo wangu Salamba ujue.
So mnalingana?
Na Salamba? Hao. Mdogo wangu mimi. Kibaya zaidi akasema kwamba mimi niko kazini. Lakini nimwambie Salamba mimi sio kazini, mimi ni mwanachama wa Simba Sports. Lakini mimi wanachama wangu ni mkweli, najiweka hadharani mbele za watu, watu wote wanajua kwamba KISUGU Simba. Yeye ana sababu gani asiweke ukweli kwamba mwanachama wa Yanga akatoka hadharani? Wewe kuna mwanachama wa Yanga anaweza kumpenda refa?